Mtengeneza tu.
Unatengeneza mtoto wangu, wazazi wako wanajua unatengeneza mtoto wangu.
Ah, baba usimgombanishe.
Umeleta ng'ombe kwangu. Unasikia wewe?
Mimi nampenda. Ai.
Nitakutandika za hii kofi mdomo yako iingie ndani ya masikio.
Lakini senye wewe na mama mlikuwa mnakatia na mimi sikuwa.
Unasikia vile unaniambia wewe?
Ai baba hapana.
Nimeuza paka shamba, nimeuza shamba nikauza paka ng'ombe zangu za kulima ndio nikupeleke shule usome. Umesoma vizuri. Unakuja unasimama na huyo kijana mwenye akili yake ni mbaya.
Lakini
Huyu kijana kwani unafikiria watu hawajui kwa hii area ndio mwizi na ndio hata anafuta paka bangi.
Lakini yeye ndo nampenda.
huu ni msimu wa kufurahia.
Wewe unasikia wewe? Hii mambo niko naenda mpaka kwa chief. Kama hutatandikwa tu viboko, bala kupa viboko vikali sana. We Janet.
Yes.
Kuja kidogo. Nimetoka huko kwenu kwa jikoni wakaniambia uko hapa. Sijui unafanya nini hapo kwa shamba. Habari yako? Sasa. Sasa nilikuwa nataka kukuuliza hivi. Wewe kwa hii kijiji unatembeanga na Magi kila mahali. Hata mlikuwa mnasoma na yeye class 2. Ndio yeye akarepeat, wewe ukaenda 3, yeye akarudia class 2, ndio ukamwacha nyuma. Magi umemwona wapi?
Mimi nimekuwa naye jana.
Leo
Aa, ni jana.
ulikuwa na Magi jana.
Eh, jana na mwisho kuonana naye ilikuwa saa 9.
Unapo mwana nako ni wa? Sasa unataka kusema hujaonana naye leo?
Leo nimeshinda nyumbani kabisa.
Si ndio mimi nimekuwa hapo kwenu kwa jikoni nikakuuliza, mama yako ndiye ameniambia uko huku chini umekuja kutenya kuni.
Sasa ndio hiyo, lakini saa kuonana na mtoto wako ilikuwa jana, si leo.
Haujaonana na Magi leo?
Aa, una mimi niko peke yangu.
Sasa huyu mtoto anaweza kuwa ameenda wapi? Wacha niende nimtafute. Mahali penye nitampata atajua mimi ndio baba yake. Bandu wananiitanga mpaka mchawi. Wataona.
He. Ama alienda kwa ile chali yake mwenye aliniambia. Maybe. He, kwani si pia mimi ningebahatika hivi.
Yeye wanaona kusema Yesu kuli bano ta. Hawajaenda shule. Yaani kupiga tu mikepe. Wabonga wasije. Mbona mjaenda shule?
Tulifunga shule.
Wewe unaenda unafunga shule wenyewe?
Eh, si tume break.
Oh, ni break. Kumbe ni karibu Christmas. Sasa niko nawauliza hivi. Mumetokea wapi?
Kwa ile zile nyumba.
Mumetoka kwa zile nyumba. Mumeona Magi mahali? Hamjakutana na Magi mahali? Lakini sasa msichezee tu kwa barabara, si mngeenda nyumbani mwende msaidie wazazi wenu. Mlapanga za kimike panano. Alafu angalia wewe vile umenyolewa vibaya sana.
Hii ni ya Christmas.
Sasa Christmas ndio wananyoa hivi.
Style inaitwa style.
Style.
Eh.
Mbona sisi hatukuwa tunanyoa hivyo na sisi wakati tulikuwa tunapiga mpira hatukuwa tunanyoa hivyo.
Sasa wewe.
Ni mambo ya kisasa. Wewe endelea.
Unajua nini?
Habari zenu vijana.
Wewe unatuona tuko aje?
Utawezana na habari zetu.
Mumeona Magi?
Wewe ni Magi.
Wewe Murume, wewe ndio Magi.
Mimi si Magi, wewe ukiniangalia nakaa Magi.
Oh. Ona ukituangalia, oh, watu chuo wote kali Magi. Tunakaa Magi ukituangalia hivi. Wewe unakaa Magi wewe.
Hata kwanza tunakaa si ni babysitter unatuuliza Magi. Who is Magi? Magi nani?
Sasa kuwauliza tu kama mmenionea Magi mko mnakuwa kiburi.
Magi ni nani? Si hatujui Magi ni nani.
Magi, Magi, Magi.
Magi ni mtoto wangu, kwani hamjui mtoto mwenye amesoma peke yake kwa hii kijiji?
Ah.
Kuna mtoto mwingine amesoma kuliko Magi.
Huyo ni kale kanaringanga.
Magi, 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 Magi. Simu yake kwa mfuko wewe unatembea na yeye.
Oh.
Mwikira mfuko ugendage nake.
Si ulikuwa unaringa, alikuwa anaringa tena huyo Magi wake.
Magi, Magi. Ati Magi amesoma.
Magi nilikwambia nini?
Nyinyi watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi watu wakubwa wanawauliza
Kwenda, enda ukamlipia school fees.
Nini?
kitu alafu mnakuwa kiburi. Badala ya kujibu tu
Aish.
Magi.
mtu mkubwa na mimi hata ni mtu.
Wenda huko na hizo makofia zako.
Yaani wewe mzee mzima na hiyo ndevu na hadi kumemea ndevu hata sijui mpaka wapi.
Unatafuta mtu mwenye ako na ID, peleka huko.
Magi. Mfunge kamba uone mwaka uone mnatembea na yeye.
Chana na huyu mzee ni bombo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yaani CJ aliamua tu kabisa kabisa tu atataka bibi mtoto huyu mzee kisirani huyu.
Na nilisema tu unajua sija ndumianga miti shamba. Kwingi mzuri huyo jamaa. Amemchukua. Sasa Lakini mzee wa kofia atamchinja. Unajua mzee wa kofia vile atamfanyia.
Shida yao watapambana, wewe tuachane na wewe, twende bana.
Haituhusu. Twende tupige glass moja huko tuki.
Twende bana. Twende sana.
Hata siku 2, 3, 4, 5 hivi.
Yaani tena unataka nilale hapo?
Si ndio?
Ai, na vile umeniumiza.
Mimi sijatosheka mimi.
Eish. Hata nang'ang'ana tu sana kutembea. Eish.
Sasa unang'ang'ana aje na mimi nimekutengeneza vizuri?
Umenitengeneza na mimi ndio nasikia hiyo uchungu.
Hii ni uchungu kweli ama ni nini?
Ndio first ilikuwa utamu lakini saa hii mimi ndio nasikia uchungu.
Ah. Hii vitu ungenipea tu tulale leo na uende Friday.
Hapana.
Ah, baby, rudi rudi tu. Tumalizie tu hata ya mwisho.
Hapana, mimi siwezi rudi. Najua hata sasa babangu ananitafuta. Sijui hata akinipata atanimeza ama atanifanyia nini.
Ah, we turudi tu kwa nyumba tumalizie hii game uende jioni tu.
So wewe umejua we mimi sitaki, ai mimi sitaki.
Come tu. Kuja, kuja tumalizie tu nitakunini.
Oh.
Ah, kuja tu baby.
Oh.
Ah, kuja tu tumalizie. Kuja tu tumalizie.
Hapana, mimi sitaki.
Ah, kuja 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 basi.
Hapana.
Kuja nikupee hadi ya mwisho.
Oh. Ai, ati ai ai.
Kuja tu.
Ai, hapana, ikuwe haga alafu kumbe iko karibu hapo.
Hapana.
Hey! Magi, uko unafanya nini na huyu kijana? Huyu kijana mwenye kila mtu anaamini hapa anavutanga bangi. Mimi nimeshinda usiku yote nimekutafuta, kumbe umekuja kwenda kukaa kwa huyu kijana. Umeenda umekaa kwake, umelala mpaka kwake. Magi, mimi unatakanga unipe aibu ya aina gani kwa hii kijiji? Unatakanga niaibike namna gani? Unatakanga nifanane namna gani? Ndio sasa siku moja unipatie respect.
Lakini si unanifungia kwa nyumba.
Huyu kijana yeye alisoma mpaka class 2. Hata class 2 akumaliza aliiba penseli za wenzake akatoroka. Umekuja unaenda tu unakaa na yeye, unalala na yeye. Ndakupeko, ndakupiga kofi usifungue mdomo yako hii.
Hapo utakuwa unanitusi.
Uko unafanya nini?
Kumtengeneza tu.
Unatengeneza mtoto wangu, wazazi wako wanajua unatengeneza mtoto wangu.
Na baba usimgombanishe.
Umeleta ng'ombe kwangu. Unasikia wewe?
Mimi nampenda ai.
Nitakutandika za hii kofi hii mdomo yako iingie ndani ya masikio.
Lakini zenye wewe na mama mlikuwa mnakatia na mimi sikuwa.
Unasikia vile unaniambia wewe?
Ai baba hapana.
Nimeuza paka shamba, nimeuza shamba nikauza paka ng'ombe zangu za kulima ndio nikupeleke shule usome. Umesoma vizuri. Unakuja unasimama na huyo kijana mwenye akili yake ni mbaya.
Lakini
Huyu kijana kwani unafikiria watu hawajui kwa hii area ndio mwizi na ndio hata anavuta mpaka bangi.
Lakini yeye ndio nampenda.
huu ni msimu wa kufurahia.
Wewe unasikia wewe? Hii mambo niko naenda mpaka kwa chief. Kama hutatandikwa tu viboko, wala kupa viboko vikali sana.
Lakini nimemtengeneza ako sawa.
Wacha kufungua hii mdomo yako unaongea.
Ako sawa sawa. Sasa
Nitakupiga ngumi za hii masikio itokee kwa hiyo masikio ingine. Uko very stupid. Wewe. Unasikia vizuri sana. Saa hizi tuko tunaenda na wewe, unaenda kupanda gari, unaenda kwa mjomba wako Kitale.
Ai baba mimi siendi.
Sio ujinga unakuja unaleta aibu. Unaleta aibu tu hapa, unaanza kulala na vijana wenye ni wajinga. Kijana mwenye alisoma alifika class 2. Hata nasikia hakumaliza hiyo class 2 aliiba penseli za watoto wengine.
Tusamee tu.
Nikusamee nini? Wewe niko naenda kuleta chief. Pita hapa twende nyumbani. Very stupid. Pita hapa twende. Yaani mtoto unaenda tu unanipatia aibu, unanipatia aibu tu kila mahali, kila mahali, mzee wa kofia, mzee wa kofia. Yaani mimi nimegharamika, nimekusomesha, lakini bado wewe unaenda tu.